Kwambie Weta, hata wewe unafukuzwa. You have nothing to offer. Uko busy unaambia Uhuru. Uhuru alishakuwa president, wewe umekuwa nini? Wewe you are nobody, my friend. In the Western region, wewe ndio mtu ambaye tutakukimbiza kama gari ya miraa. Wewe Uhuru Kenyatta. Ati oh, Uhuru Kenyatta akule retirement. Oh, wewe chade kuambie Weta, hata wewe unafukuzwa. You have nothing to offer. Uko busy unaambia Uhuru. Uhuru alishakuwa president, wewe umekuwa nini? Wewe you are nobody, my friend. In the Western region, wewe ndio mtu ambaye tutakukimbiza kama gari ya miraa. Wewe Wetangula, wewe hakuna kitu ambayo uko nayo umeleta katika magharibi. Vile umeenda Busia uliwapelekea nini ya maana? Hakuna lami huko, hakuna shule huko. Unakuja unaongea. Mimi nataka kuambia Moses Masika Wetangula, wewe tutakupeleka nyumbani mapema asubuhi. Sitakubali kuona mtu ati anamtishia Uhuru Kenyatta. Huyu Uhuru Kenyatta, my friend, alitengeneza barabara, akatengeneza, akaleta maneno ya Uber, akaleta maneno ya maziwa. Wewe na huyu William wako mumeleta nini wewe Wetangula? Mimi nataka kuambia wewe Wetangula, kwanza wewe umefika, tukifika 2032 utakuwa 80. Wewe pia wewe kwenda kufia huko Bungoma. Hatutakukubalia. Sisi tunajua kwa ya kwamba in Western region mtu ambaye ataweza kuleta na kudiscuss the issues of our community as a Luhya is one man called His Excellency Right Honorable George Natembeya. Hakuna mwingine, na mwenye anajitokeza mwingine ni mende. Hiyo nayo nasema hapa wazi wazi, sitaki kudanganya. Mimi nataka kuambia Moses Masika Wetangula, wewe usimzoee Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta sio klasi yako bwana. Wewe enda uzoeane na ule seneta wako uliyeka Bungoma, huyo ndio klasi yako. Enda uzoeane na Oscar Sudi, ni klasi yako. Enda uzoeane na Faruku, ni klasi yako. Usizoee Uhuru. Uhuru si klasi yako bwana. Wewe umesikia wewe Wetangula? Na kiongozi ya magharibi ni mumo, hakuna wawili. Na hakuna mtu ataleta mchanganyiko, hakuna. Hakuna. George Natembeya ndio Alpha and Omega, mwanzo na mwisho. George Natembeya hata mbinguni ikitengenezwa alikuweko. Sasa wewe unataka kutuletea watu wengine, sisi hatuwajui. Wale wanakuja wakuje nyuma ya George Natembeya, tutembee njia moja. Kama wataki wapotee. Hiyo naye anasemanga ukweli. Yes. Kama wataki wapotee. Sipembelezi mtu. Niliona wazee wengine kule nini, ati wako busy wanasema oh, Wetangula na Musalia waache siasa hiyo ni ukweli. Wetangula na Musalia inafaa wafuate George Natembeya hapa kwa mkono, kwa mgongo, twende mbele kama jamii. Hakuna mtu mwingine. Nikimalizia nataka kusema hivi. Unajua, nimeona watu hapa wananipigia kelele ati oh, sijui nani atakuwa governor. Oh, mimi nataka
Uko hapo una represent tu matumbo yako, upiganie the Luhya community, na unajiita ati wewe ndo mkubwa ya Waluhya, ati wewe ndo unapigania Waluhya. Mi sijaona Mluhya nimetembea kwa ground, hakuna Mluhya mwenye ameniambia ako kwa serikali ama Mluhya mwenye ako kwa two term. So wewe na hiyo matumbo yako sijui nini unatuambia. Wewe endelea kutetea matumbo yako venye umezoea. 2027 ikifika utolewe hapo. Atwoli ni mkubwa wa wafanyikazi Kenya mzima, yeye ndo COTU president. Ukiangalia hapa Kenya, madada zetu wanaumizwa sana wakienda ng'ambo kufanya kazi. Wengine wanaambiwa walale na umbwa, walale na nyoka na vitu kama hizo. Mkubwa wa wafanyikazi Atwoli hawezi ongelelea, hawezi enda hata mali kama Saudi Arabia angalie wafanyikazi wanaendelea aje. Hata hizi ingia kwa ndege, angalia wafanyikazi before waende ng'ambo wako safe kweli na wanarudi safe kweli, na penye wanafanya kazi wako safe ama wanateswa. Hizo vitu angalii.
Kazi yake ni kulala na wasichana wadogo, kunyandua madema Gen Z. Hadi mimi sasa naogopa kukatia wasichana juu naweza katia mtu ambaye mzee mkubwa ameshalala naye. Hiyo itakuwa ni kama laana inanipata. Madem ma Gen Z ukiangalia siku hizi wako na mimba karibu wote. Atwoli amewanyandua nyandua wote wako na mimba. Hiyo tu ndo maendeleo yenye huu tumbo kubwa anaweza fanya. Hakuna kitu ingine. Alafu huo ndo mtu ambayo utapata Waluya bado anampigia makofi, Atwoli two term, Atwoli two term, naenda analala na watoto wenyu. Sasa hadi watoto unapata mtoto hajamaliza shule ako na mimba. Ukifuatilia fuatilia, huo ni kazi ya Atwoli. Mkienda kwa polisi hiyo kesi inarukishwa kwa sababu ni mwanasiasa na amepachika mtoto wa shule mimba. So nashangaa ni Mluya mgani anaweza kupigia kura. Na ndio viongozi ambao wanafanya Kenya badala ikae dalili ya kuwa Singapore inakuwa dalili ya Singapore. Kwa sababu kazi yenye anajua tu ya maana ni kukula pesa ya wafanyikazi na kupachika mademajenzi mimba. So sijui wafanyikazi nani atawahi wapigania kama huu mkubwa wenyu ako hapo tu yeye anajifikiria na kulala na wasichana wadogo kama Gachagua. Mi nashangaa sana hii Kenya. Workers wamekuwa wakiumia, wanaandamana, hawa mshahara inachelewa, walipwi, wananyanyaswa kwa kazi. Wafanyikazi wanafanya kazi wanahitaji overall, kuna shortage of overall in Kenya. Vitu kama hizo ndo Atwoli inafaa ongelele. Aende kwa kampuni zote Kenya, amake sure wafanyikazi wako na overall na wanafanya kazi vizuri. Ye hiyo haoni. Haoni hiyo kazi ni kusema oh, Waluya tuko two term. Tuko kwa serikali. Serikali ya matumbo yako. Tumia akili yako kama mzee. Unajua mimi nikiona wazee na najuanga ni mtu anaweza nipea advice. Lakini nikiona Atwoli naona tumbo kubwa, naona mtu anakula shares ya wafanyikazi, naona mtu mwenye analala na wasichana wadogo. Akishachoka anawachia Gachagua. Juu Gachagua pia alikuwa na kesi ya kunyandua msichana mdogo na akamuua. So wanashindana na Atwoli. Hiyo ndo kitu ambayo tumeona wazee wako kwa hii serikali wanaweza fanya. So nashangaa nani ataipanga line kupigia huu tumbo kubwa kura? Wewe Atwoli, we ni one term. Na sijui kwa nini kwa hiyo kiti wewe ndo uko hapo. Tangu siasa ya Kenya ianze, hii kiti ya COTU haijaibadilishwa mtu. Kwani huyu Atwoli? Kwani Atwoli ni nani? Huyu jamaa kwani? Yendo kusema nini? Hiyo kiti itolewe na mtu mwingine apatiwe. Mtu ambaye atajali kuhusu Waluya, mtu ambaye atafanya kazi yake venye inapaswa, na mtu ambaye atajali kuhusu wafanyikazi hii Kenya. Ukiangalia Wakenya bado wakienda kupanda ndege, wakienda kazi za ng'ambo, wanakoniwa. Tukianza na huyu conman wa kwanza Alfred Mutua, juzi juzi tu alikuwa anakula pesa ya Wakenya ambao wanaenda kazi ng'ambo, kwa sababu tunajua hiyo.